Amekuwa kiwete kwa nini? Ndani yake alikuwa na neema ya utumishi, na ndio ulikuwa unapigwa. Hata angekuwa kiwete angehubiri huko chini, watu wangepona. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo usicheze na neema. Kuna siku nyingine nitakufundisha kwamba neema huwa zinasafirishwa. Nyota yako inaweza ikasafirishwa ikapelekwa Marekani. Ala, naona huu ukimya umeanza kuelewa. Kwa hiyo tunapofundisha neema, usifikiri ni kitu cha kawaida. Neema ichunguze sana. Kama una neema, mtafute Mungu kwa bidii. Baada ya muda, kuna watu wanaitwa mamajusi, watachukua ile neema ulionayo, wataitumia wao. Nisikilize, mimi ni mtumishi wa muda mrefu na ni huduma niliyopewa sana ni ukombozi. Unanielewa eh? Kwa hiyo neema yako inaweza ikachukuliwa, ukaishi maisha ya bandia, ukaishi maisha feki, kumbe neema yako ilishachukuliwa, imepewa mtu mwingine anaitumia. Mbembeleze huyo mtoto, mbembeleze sana, au maasha asimsaidie. Twende kitu kingine. Kuna mtu ana uwezo lakini hana neema. Mpeleke nje kwa kulinda usalama kwenye mili. Nimesemaje? Naomba urudie point, usihamishe mawazo kwa mtoto. Nimesemaje? Hana neema. Mtu ana uwezo mkubwa lakini hana neema ulionayo. Mtu aliyeokoka ana neema ya tofauti. Unakuta mtu wa mataifa yupo ana kila kitu lakini hana amani ndani yake. Lakini fikiria wewe una kitu lakini una amani ndani. Mungu akupe kuelewa katika jina la Yesu. Neema inaweza ikakukutanisha na watu sahihi. Andika hiyo point. Neema ina tabia ya kukutanisha na watu sahihi wa kukusaidia. Neema. Nini?